Sasa tuanze kazi. Tunafahamu watu wa Mungu kwamba wazo la kazi sio la serikali, wala wazo la kazi sio la shetani. Wazo la kazi ni la Mungu mwenyewe. Mara baada ya Mungu kumuumba Adamu na Eva, kitu cha pili ambacho Mungu alivyoona baada ya kuona kwamba tazama, uumbaji ni mwema sana, Adamu yuko vyema sana, bustani iko vyema sana, kila kitu alichoumba ni chema sana. Jambo la msingi ambalo alifanya, aliidhinisha kazi. God instituted work immediately after creation. Baada tu ya uumbaji akaidhinisha kazi, akamwambia Adamu, kuanzia leo utatunza na kulima bustani. Kwa hivyo kazi ni dhana ya Mungu, ni kusudi la Mungu. Ndio maana ukikaa bila kufanya kazi hauwezi kujisikia vizuri. Ukiamka ukalala kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho yake, kesho yake, kesho yake, ama utaanza kuugua au utajisikia vibaya au utapata hatia ndani ya moyo. Mnakumbuka mliopata mshahara wakati wa corona, miezi 3 mwalimu haufundishe, uendi darasani, wanakuwekea mshahara kwenye akaunti. Ghafla dhamiri ikaanza kufanya nini? Kukusuta, kwa sababu unalipwa, haujafanya nini? Haujafanya kazi, haukuwa designed namna hiyo. Mungu alitudesign ili tufanye nini? Tufanye kazi. Na ndio maana usipofanya kazi, wazazi hawakuelewi, jamii haikuelewi, kila mtu anayekuzunguka hakuelewi, kwa sababu sisi kwa design yetu ni kufanya kazi, ndiyo mpango wa Mungu. Sasa kazi ni muhimu kwa sababu kazi inaleta uzalishaji. Kazi inatukuza na kuboresha uumbaji. Wakati Mungu alivyoumba duniani, unajua Biblia inasema pale Edeni akaweka mito mingapi? Mikubwa mingapi? Kulikuwa na Edeni na mto mwingine unaitwa nini tena? Na mwingine tena. Alafu Mungu asiweke daraja. Lakini bado anasema tazama vitu vyote ni vizuri sana, kwa sababu alikuwa anajua katika desturi na katika kazi ya Adamu, siku moja atatengeneza daraja ya miti, baadaye atatengeneza ya zege, baadaye atatengeneza ndege itapaa na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa amedesign katika hekima yake yote, ameona jinsi ambavyo kazi ni muhimu kukamilisha uumbaji wake.